Kwingineko, washukiwa wanne walioshtakiwa kwa utekaji nyara wa afisa wa serikali ambaye aliyestaafu Titus Muteti Kilika wataendelea kuzuiliwa rumande kwa muda wa siku 21 zaidi kabla ya kujua hatima yao iwapo wataachiliwa huru au kuachiliwa kwa dhamana. Washukiwa hao Duncan Wambua Kimeu, Dennis Ndolo Mutunga, Wambua Kinyili Mutunga na Charles Mutinda Margaret walifikishwa mbele ya hakimu mkuu Sami Opande ambaye alitoa uamuzi huo wa kuwazuilia kwenye gereza la Machakos GK kwa siku hizo baada ya upande wa mashtaka kuthibitisha kuwa wamekuwa wakimtumia mlalamishi vitisho kwa simu. Kesi yao itasikizwa tarehe 21 Januari mwaka ujao, wakati ambapo ripoti ya kitengo cha uhalifu wa mitandaoni itawasilishwa.
Ile ripoti tulipata kutoka kwa mlalamishi after kusimamia, mlalamishi aliandika barua ambayo yaona, nafikiri huko na kopi, pia mimi niko na kopi iko mbele ya mahakama. Mlalamishi mwenyewe yuaona hakuweza kueleza kwa barua yake kana kwamba kuna mahali ametishiwa. Yuaona complainant kwa barua yake ameandika akikatana na ile ombi ambayo tulikuwa tumesimamia hapa mahakamani tuweze kuzungumza na yeye. Hakuna mahali ameandika kana kwamba ametishiwa. Yuaona ayo hii kesi na mlalamishi, sijajua ni nani anaongea ukweli, kwa sababu mlalamishi mwenyewe ameandika madai yake na hayo akaandika madai yake. Kwa upande wangu, ningeomba hii mahakama kulingana na ile bond ilitupatia, kwa upande wangu siwezi nikaaford hiyo bond.
So I'm granting you a further 21 days within which I expect you to present the alleged report on your investigations.